Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi hapa ni PinkLion, lakini pia unaweza kuniita Simba wa Pinki, utakuwa haujakosea kabisa. E bana, nikukaribishe katika sehemu hii hapa ambayo utaweza kupata zile update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana katika mastaa wetu hawa hapa wa Bongo, lakini pia East Africa, vitu vingi vimekuwa vikihappen sana kutokana na vile ambavyo kila mmoja angeweza kufanya vitu fulani hivi ambavyo vingeweza kumpush, lakini pia vingeweza kumsaidia katika maisha yake. So bwana Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuclear kila kitu ambacho amekuwa akikifanya mwanaye ambaye ni Paula, na kuonekana kabisa kwamba Kajala ana support 100% kila kitu ambacho amekuwa akikifanya mwanaye Paula, na hii yote inatokana na the way ambavyo Kajala ameweza kuposti katika Instagram yake maneno mazito sana, ambayo maneno hayo hapo utakuja kuelewa kwa sababu gani nimekuambia kwamba 100% Kajala ana support kila kitu ambacho amekuwa akikifanya mwanae Paula, ambapo aliweza kuposti picha ikimwonyesha yeye lakini pia na mwanae wote wakiwa wazuri, lakini wote wakiwa katika situation ambayo wote wakionekana wakiwa happy, ambapo Kajala aliweza kusema hivi: "The reason why I am smiling it is you Paula." Anasema hivi, ukimuona basi Kajala ana smile, basi ujue ana smile kwa sababu ya Paula, ambaye Paula ni mwanae. Ehe, akaendelea kusema kwamba hivi, una msemo wako mmoja mama, kwa nini unaumia na unajua ukweli? Basi tunacheka, maisha yanaendelea. Yani ni kwamba hivi, yani mama yeye anajua ukweli wa kila kitu, na ndio maana hapa anajaribu kumwambia sasa, we mama jamani, kwa nini unaumia wakati wewe unaujua ukweli wa kila kitu? Basi anaendelea kucheka na kila kitu. Basi bwana akaendelea kusema kwamba anakupenda sana, love my life, lakini akaendelea kumtagi the real Paula Kajala, afu akaweza kuweka kopa nyekundu, lakini pia na kopa fulani hivi ya pinki kwa mbali. So Aunty Ezekiel naye pia akaweza kuweka kopa nyekundu. So kitu hicho hapo bwana kimeweza kuleta mashaka sana na kuonekana kabisa kumbe bwana Paula lakini pia na Kajala ni moja kati ya watu kumbe ambao wanatumana kutokana na vile ambavyo Kajala ameweza kusema. Kumbe bwana Paula, ukianza kuzungumzia kwamba Paula anafanya vitu ambavyo ni secret ama ni vitu ambavyo mama yake hajui, basi hapa tunaweza kufumbuka kwamba na kuweza kuamini kabisa kumbe bwana Kajala anajua kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa mwanae Paula, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho sisemi mimi, maybe PinkLion, lakini pia ameweza kusema mwenyewe Paula, na ndio maana hauwezi tena kubisha wala hauwezi kubishana na mtu mwenye mtoto wake. So unaweza kuona the love ambayo imeweza kutawala kati ya Paula na Kajala, basi ni love ya kipekee sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimsema sana Kajala kutokana na vile malezi yake ambavyo yapo kwa Paula, na hii yote inatokana na vile ambavyo watu hawa hapa wanaishi as washikaji, na ndio maana Paula angeweza kumwambia chochote kile mama yake na asingeweza kumficha, na ndio maana wao wameendelea kucheka na kuona maneno ya kizagaa ya hapa na pale na vitu vingi sana vikiongelewa kutokana na situation tofauti tofauti, lakini wao wameendelea kuwa strong na kutotaka kumsikiliza nani anasema nini. Na mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi hapa ni PinkLion, lakini pia unaweza kuniita Simba wa Pinki, utakuwa haujakosea kabisa. E bana, nikukaribishe katika sehemu hii hapa ambayo utaweza kupata zile update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.
E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana katika mastaa wetu hawa hapa wa Bongo, lakini pia East Africa, vitu vingi vimekuwa vikihappen sana kutokana na vile ambavyo kila mmoja angeweza kufanya vitu fulani hivi ambavyo vingeweza kumpush, lakini pia vingeweza kumsaidia katika maisha yake. So bwana Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuclear kila kitu ambacho amekuwa akikifanya mwanaye ambaye ni Paula, na kuonekana kabisa kwamba Kajala ana support 100% kila kitu ambacho amekuwa akikifanya mwanaye Paula, na hii yote inatokana na the way ambavyo Kajala ameweza kuposti katika Instagram yake maneno mazito sana, ambayo maneno hayo hapo utakuja kuelewa kwa sababu gani nimekuambia kwamba 100% Kajala ana support kila kitu ambacho amekuwa akikifanya mwanae Paula, ambapo aliweza kuposti picha ikimuonyesha yeye lakini pia na mwanae wote wakiwa wazuri, lakini wote wakiwa katika situation ambayo wote wakionekana wakiwa happy, ambapo Kajala aliweza kusema hivi: "The reason why I am smiling, it is you, Paula." Anasema hivi, ukimuona basi Kajala ana smile, basi ujue ana smile kwa sababu ya Paula, ambaye Paula ni mwanae. Ehe, akaendelea kusema kwamba hivi, una msemo wako mmoja mama, kwa nini unaumia na unajua ukweli? Basi tunacheka, maisha yanaendelea. Yani ni kwamba hivi, yani mama yeye anajua ukweli wa kila kitu, na ndio maana hapa anajaribu kumwambia sasa, we mama jamani, kwa nini unaumia wakati wewe unaujua ukweli wa kila kitu? Basi anaendelea kucheka na kila kitu. Basi bwana akaendelea kusema kwamba anakupenda sana, love my life, lakini akaendelea kumtagi the real Paula Kajala, afu akaweza kuweka kopa nyekundu, lakini pia na kopa fulani hivi ya pinki kwa mbali. So Aunty Ezekiel naye pia akaweza kuweka kopa nyekundu. So kitu hicho hapo bwana kimeweza kuleta mashaka sana na kuonekana kabisa kumbe bwana Paula lakini pia na Kajala ni moja kati ya watu kumbe ambao wanatumana kutokana na vile ambavyo Kajala ameweza kusema. Kumbe bwana Paula, ukianza kuzungumzia kwamba Paula anafanya vitu ambavyo ni secret ama ni vitu ambavyo mama yake hajui, basi hapa tunaweza kufumbuka kwamba na kuweza kuamini kabisa kumbe bwana Kajala anajua kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa mwanae Paula, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho sisemi mimi, maybe PinkLion, lakini pia ameweza kusema mwenyewe Paula, na ndio maana hauwezi tena kubisha wala hauwezi kubishana na mtu mwenye mtoto wake. So unaweza kuona the love ambayo imeweza kutawala kati ya Paula na Kajala, basi ni love ya kipekee sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimsema sana Kajala kutokana na vile malezi yake ambavyo yapo kwa Paula, na hii yote inatokana na vile ambavyo watu hawa hapa wanaishi as washikaji, na ndio maana Paula angeweza kumwambia chochote kile mama yake na asingeweza kumficha, na ndio maana wao wameendelea kucheka na kuona maneno ya kizagaa ya hapa na pale na vitu vingi sana vikiongelewa kutokana na situation tofauti tofauti, lakini wao wameendelea kuwa strong na kutotaka kumsikiliza nani anasema nini na wala nani anataka nini.